Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa fainali ya Mapinduzi Cup ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea visiwani Zanzibari katika uwanja wa New Amaan Complex ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam, ukiwa ni mchezo wa fainali ya Muungano kwa mwaka 2024, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, ambapo mnyama Simba tunashuhudia katika kipindi cha kwanza waliweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini kutokuwa makini kwa mchezaji Willy Essomba Onana kukashindwa kuifanya klabu ya soka ya Simba kuweza kuongoza katika kipindi cha kwanza. Lakini katika kipindi cha pili tunashuhudia klabu ya soka ya Simba msako ukawa ni ule ule kuendelea kulisakama lango la timu ya soka ya Azam, na ndipo katika dakika ya 77 kupitia kwa mchezaji Babacar Sarr, kiungo wa klabu ya soka ya Simba, aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao safi mara baada ya krosi safi kupigwa na Mohamed Hussein Tshabalala. Anashuhudia kwa upande mwingine Babacar Sarr akaweza kuifungia klabu ya soka ya Simba bao la ushindi. Tunashuhudia mpaka dakika 90 zinamalizika, klabu ya soka ya Simba katika michuano ya Muungano wameweza kufanikiwa kubeba kombe hili ikiwa ni mara ya sita, na tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wameifikia rekodi ya klabu ya soka Yanga kuweza kulibeba kombe hilo kwa mara sita. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mnyama Simba ni miongoni mwa klabu ambazo zimelibeba kombe la Mapinduzi Cup mara nyingi. Ukiangalia Simba nao pia wameweza kubeba mara sita. Sasa fahamu kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona Simba kwa upande mwingine wameweza kujivunia kikombe hiki ambacho wameweza kukitwaa msimu huu. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Simba wameweza kuupata dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club na kuweza kuutwaa ubingwa wa Muungano, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie ni mchezaji gani wa Simba ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Azam kumalizika na klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na kuweza kulibeba lile kombe la Muungano, basi kupitia afisa muhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga ndugu Haji Sunday Manara ameweza kutema neno kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Cha kwanza ameweza kuposti maneno yanayosema hivi: najua hujui Chinese lakini hii utaelewa. Yani hapa inaonyesha kwamba kuna 7 na 2, yani inaonekana kwamba Yanga wameshinda 7 alafu Simba wameambulia goli 2 katika mechi ambazo wamekutana na Yanga msimu. Kisha akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: shabiki wa kweli wa Simba ni yule ambaye bado anaziwaza zile 7-2 msimu huu. Huyo ni Haji Sunday Manara kwa upande wake akituma kijembe kizito mara baada ya Simba kuifunga Azam kwamba shabiki wa kweli hababaishi na matokeo ambayo Simba ameyapata sasa, bali anazoeza zile 7-2 ziliweza kuingiaje kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini kupitia meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa upande wake amekuwa na mtazamo mtofauti kuhusiana na hiki ambacho Simba wameweza kukipata. Cha kwanza ameweza kumposti Fred Michael Kouablan, kisha akaandika hivi: wakati mwingine matokeo yasiyoridhisha ya timu huwa yanafifisha ubora wa mchezaji mmoja mmoja, au matokeo mazuri ya timu huwa yanaficha madhaifu ya mchezaji mmoja mmoja. Fredi Michael Fungafunga tangu amewasili Simba Sports Club amefunga jumla ya magoli 10 katika mashindano yote aliyoshiriki. Ni wastani mzuri sana kwa mshambuliaji. Champion League bao 1, Ligi Kuu mabao 4, Kombe la CRDB mabao 4, Kombe la Muungano bao 1. Imani yangu ni kwamba kadri anavyopata muda wa kucheza, kadri anavyoaminiwa ndivyo anathibitisha ubora wake. Kwetu sisi wana Simba, jukumu letu ni kumuunga mkono mshambuliaji wetu, na tukumbuke ya kwamba hii ndiyo nafasi ngumu zaidi kwenye mpira wa miguu duniani.
Kwa alichokionyesha Fredi hatuna budi kusimama naye ili atufikishe kwenye kilele cha mafanikio. Huyo ni Ahmed Ally akiwa na mtazamo wake kwa upande wake, ameweza kufurahishwa na kiwango ambacho kinaonyeshwa na mchezaji Fredi Michael Kouablan. Bwana, nini mtazamo wako kwa hiki ambacho amekisema Ahmed Ally na Manara? Tuambie neno la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.